Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, nipende kukualika na kukaribisha katika kipindi kizuri kabisa ambacho kwa siku ya leo tumetembelewa na marafiki zetu kutoka katika kanisa la UDOM East, na wataenda kutupa mawili matatu katika lesoni yetu ambayo kichwa kikuu ni Daniel, na tuko katika somo la 4 ambalo lina kichwa kinachosema toka tanuru hadi ikulu. Kabla ya yote basi tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru Jehova mwema uketie mahali pasili juu mbinguni. Ni masaa haya sasa tunakualika kupata kwa pamoja nasi tunakwenda kuangalia kile ambacho tunahitajika kujifunza kutoka katika lesoni ya wiki hii. Basi Roho wako na malaika zako akapate kutawala. Naomba nikiamini kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo tuliye hai. Amen.
Amen.
Mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, nipende kuendelea kukualika katika kipindi hiki maalum kabisa cha kujifunza lesoni au kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia. Na kwa siku hii ya leo basi tuna ndugu zetu hapa watatu ambao wametutembelea na watatupa mwalimu watatu ambao wamejifunza kupitia lesoni hizi. Na nina dada hapa ambaye anaitwa dada Juliana Mnyaga, nina kaka pale ambaye anaitwa kaka Mpemba Elias, na kaka yangu hapa mwisho anaitwa Chedieli Mchome. Na kwa siku ya leo basi nitaanza na dada hapa aweze kutuambia kiufupi kabisa utangulizi wetu katika somo hili la juma hili.
Asante sana. Somo letu la juma hili ambalo linasema toka tanuru hadi ikulu, na fungu letu kuu likiwa linatoka katika kitabu cha Danieli 3 na ule mstari wa 17 linasema, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Danieli 3:17. Katika somo la wiki hii ambalo linasema toka tanuru hadi ikulu, tunakutana na vijana watatu ambao ni Shadrach, Meshach pamoja na Abednego. Tunaona hawa vijana ni vijana wa Kiebrania na walikuwa uhamishoni katika nchi ya Babel. Kwa miaka kadhaa walikuwa wamekaa katika nchi ya Babeli na walikuwa ni vijana ambao walikuwa waaminifu mbele za Mungu. Walikuwa wakijua kwamba Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa namna gani. Hawakuwa wakifanya kama vile watu wa Babeli walivyokuwa wakifanya. Tunatambua kwamba watu wa Babeli walikuwa ni watu ambao walikuwa wakiabudu sanamu. Lakini tunaona kwamba ingawaje hawa watu walikuwa wakiabudu sanamu, hawa vijana walidumu kuwa waaminifu mbele za Mungu, na hata siku moja hawakuwahi kufikiri wala kufanya aina za ibada ambazo watu wa Babeli walikuwa wakizifanya. Lakini tunaona kwamba katika masomo yaliyopita hawa vijana kutokana na uaminifu wao wanapata nafasi ya kutafsiri ndoto ya mfalme, na ndipo wanakuwa wamepata nafasi ya kuwa wakiishi katika jumba la kifalme. Na tunaona katika utendaji wao walikuwa waaminifu sana katika utendaji, na walikuwa wakifanya kwa namna ambayo ilikuwa ikiwatofautisha na watu wengine katika utendaji, na kila mmoja alikuwa akijiuliza hawa wanawezaje kutenda kwa jinsi hii, na walikuwa wakipendwa sana na mfalme. Kwa hiyo kwa sababu ya watu katika utawala wa Babeli kutofurahishwa nao, viongozi mbalimbali wakaamua kutafuta jinsi ambavyo wanaweza kuvunja mahusiano kati ya hawa vijana pamoja na mfalme. Na njia pekee ambayo wanaitambua kwamba wanaweza wakaitumia kuvunja mahusiano yaliyokuwepo kati ya mfalme pamoja na vijana hawa ni kupitia nini? Ni kupitia ibada yao, kwa sababu walitambua kwamba hawa watu hawawezi kuabudu kitu kingine tofauti na Mungu wao wa mbinguni. Ndipo ombi linapelekwa mbele ya mfalme, na tunaona kwamba sanamu inatengenezwa na mfalme, na wote tunatambua kwamba oda ambayo inatoka kwa mfalme haipaswi kupingwa na mtu yoyote. Kwa hiyo baada ya mfalme kutengeneza sanamu, kila mmoja katika utawala wa Babeli alipaswa kuiabudu ile sanamu ambayo mfalme alitengeneza, na inatengwa siku maalum baada ya ile sanamu kuwa imetengenezwa kwamba kusanyiko lote katika nchi ya Babeli watakaposikia ngoma, tarumbeta zikipigwa, wote watapaswa kuinama na kusujudu sanamu ambayo ilikuwa imetengenezwa na mfalme kwa ajili ya ibada. Lakini baada ya ngoma ile kupigwa, tunaona kwamba watu wote katika utawala wa Babeli wanainama na wanaisujudu ile sanamu. Lakini hawa vijana kutokana na uaminifu wao mbele za Mungu na kutambua kwamba hamna kitu kingine ambacho wanapaswa kukiabudu isipokuwa Mungu wa mbinguni, hawakuweza kufanya hivyo, hawakuweza kuisujudia ile sanamu. Kwa hiyo hili swala la wao Kuvunja mahusiano yao na mfalme linakuwa limefanikiwa. Ndipo taarifa zinapelekwa kwa mfalme kwamba kuna vijana watatu ambao wewe umetoa taarifa kwamba ngoma itakapopigwa watu wote katika ufalme huu tutapaswa kuiabudu sanamu, lakini kuna vijana watatu Shadrach, Meshach pamoja na Abednego hawajaweza kufanya hivyo. Ndipo mfalme anakasirishwa sana, na hawa vijana wanaitwa, wanapelekwa mbele za mfalme kwa ajili ya kuulizwa. Lakini ingawaje walikuwa wamefikishwa mbele za mfalme na mfalme anaonyesha kuchukizwa sana na anawaomba waweze kuiabudu ile sanamu, lakini kwa uaminifu wao na kutambua kwamba ni nani ambaye wanamtumikia katika maisha yao, hawa vijana walikataa kumuabudu au kuabudu ile sanamu ambayo mfalme alikuwa ameisimamisha. Na hii yote ni kwa sababu wanatambua kwamba Mungu ni nani katika maisha yao. Kwa hiyo masomo ya wiki hii tutaangalia uaminifu wa hawa vijana na jinsi ambavyo waliishi katika utawala wa Babeli na hili jaribu la ibada ambalo walikutana nalo katika kipindi hiki, jinsi ambavyo waliweza kusimama na jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwasimamia na jinsi ambavyo Mungu aliweza kuwaokoa kutoka katika tanuru la moto mpaka akaweza kuwafikisha ikulu. Na hii yote ni kwa sababu tu ya uaminifu wao mbele za Mungu.
Amina sana dada Juliana, Mungu akubariki kwa utangulizi huo mzuri, na kwa namna ya pekee kabisa ametuelezea namna ambavyo vijana hawa watatu waliweza kufanikiwa kusimamia kile ambacho wanakiamini. Sasa tukiwa tunaendelea katika somo letu la juma hili, naomba niweze kumkaribisha kaka hapa aweze kutupatia kwa ufupi zaidi siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu vinahusiana na kitu gani, ambao siku ya Jumapili nasema sanamu ya dhahabu tupu. Karibu kaka.
Asante sana. Siku ya Jumapili pamoja na siku ya Jumatatu inaonyesha namna ambavyo vijana hawa watatu walipokuwa katika nyumba ya mfalme na katika utawala wa Babel, namna ambavyo mfalme aliamua kutengeneza sanamu ya dhahabu na kuwaambia watu wote watakaposikia filimbi, ngoma pamoja na vifaa vingine vikilia waisujudie sanamu ile. Lakini vijana hawa watatu tunaona namna ambavyo walidumisha uaminifu wao kwa Mungu, pamoja na kwamba mfalme alitoa amri kwamba kila mmoja atakayesikia sauti hiyo asujudie sanamu ile, lakini vijana hawa wanaamua kusimama imara kumwamini Mungu wao na kumwabudu Mungu wao wa mbinguni kama ambavyo walifundishwa katika neno la Mungu, hususan katika amri ya pili ambayo inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala chini duniani wala majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Hivyo kwa sababu walikuwa wanafahamu amri hizi za Mungu, vijana hawa hawakuwa tayari kuiabudu sanamu.
Amina sana kaka, Mungu akubariki. Na tunazidi kusonga kuchambua lesoni yetu kwa juma zima hili. Kaka hapa ametuelezea kwa ufupi zaidi jinsi ambavyo wana hawa watatu kutoka katika nchi ile ya Babeli wakiwa utumwani, wakiwa uhamishoni, namna ambavyo waliweza kusimama na kutokutumikia miungu. Nimkaribishe kaka hapa aweze kutupatia kwa ufupi kile ambacho amejifunza katika siku hizi mbili, Jumapili na Jumatatu. Baada ya hapo basi tutasonga, ataendelea kutuambia katika siku ya Jumanne na siku zinazofuata.
Asante. Katika siku ya Jumapili mwandishi amejaribu kutupa picha kubwa ambayo inaanza pale ambapo mfalme anapewa fasili ya ndoto, na tangu fasili ya ndoto mpaka anatengeneza sanamu ilikuwa ni miaka takriban 20, ambapo miaka hiyo 20 ilikuwa ni miaka ambayo mfalme alitafakari sana kuhusu ile ndoto, bado ilikuwa haijafutika kichwani. Na hapa anakuja sasa na swala moja ambapo anataka kudhihirishia umati wa Babeli kwamba ufalme wake hautakoma kama sanamu ilivyokuwa inasema ingeishia kichwa cha sanamu. Akasema mimi nataka nitawale milele, na akaamua kuumba sanamu. Katika neno lilotumika hapa kwa Kiebrania inasema seme, ambao maana yake ni kwamba ni uumbaji ambao unasimama kama kufananishwa na ule wa Mungu wa Mwanzo 1 fungu la 26 na 27 ambapo Mungu aliumba. Kwa kitendo kile cha kwake kilikuwa ni Kitendo cha makufuru. Kama haitoshi, ni kitendo ambacho kilikuwa kinakataa mamlaka ya Mungu ya kwamba utawala wake utakuwa wa kukoma. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha kukaidi kauli ya Mungu kwamba utawala wake utakuwa wa kukoma. Kwa hiyo sanamu hii anaiumba na kuitengeneza kuwakilisha utawala wake ambao hautadumu, na japokuwa Mungu alimwambia ujumbe kwamba alimfundisha vitu viwili vikuu. Moja, fursa ya Nebukadneza kukutana na Mungu ilikuwa pale ambapo aliwaona vijana wale wanne baada ya kukataa kula chakula chake, na ujumbe mwingine anaupata pale ambapo walikataa wao vijana hawa wanne mbele yake mfalme na wanamuonesha tafasiri ya ndoto ile. Kwa hiyo hizi ni fursa mbili ambazo alikutana nazo Nebukadneza za kumjua Mungu halisi. Moja, pale watu walipokuwa wanakula chakula cha kwake wao wakakataa, na pili ni pale ambapo yeye Danieli na wenzake walimpa fasiri. Lakini mbali na makuu ya Mungu hakufanya chochote kumheshimu na kumfuata. Lakini siku ya Jumatatu wito wa kufanya ibada ni kwamba tunaona anaamua kuwaita watu wote kusujudu na kufuata sheria ya kuabudu sanamu ile. Kama wangeabudu sanamu ile, maana yake wangekuwa wamekubali kupokea miungu ya Babeli, na ilikuwa ni aibu kwa Mungu wa mbinguni. Lakini walisimama kwa ujasiri. Mfalme anakanusha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atawaokoa na mkono huu wa kwangu, mkono wa mamlaka, mimi mfalme mwenye nguvu nayetawala Babeli. Lakini wanasema hata kama tuna Mungu wetu atatuokoa, hata sipotuokoa hatuko tayari kusikiliza sauti yako. Kwa hiyo hapa tumejifunza jinsi gani tunatakiwa kusimama hata wakati ambao tunajua tunaweza tukaokoka au la. Si mara zote Mungu ataokoa. Katika mara zote tunatakiwa kusimama. Asante.
Amina sana. Mungu awabariki kwa namna nzuri kabisa ambayo tunaendelea kubarikiwa na masomo mazuri kabisa kutoka katika miongozo yetu ya kujifunza Biblia. Ninadhani kwa undani zaidi wamekwisha elezea hadi somo la Jumanne ambalo linasema jaribu la moto. Na moja kwa moja basi niweze kumkaribisha dada hapa atupatie kwa ufupi zaidi siku ya Jumatano, na tutaendelea na utaratibu wetu huu wa kuendelea kujifunza somo hili.
Asante sana mwenyekiti na ufafanuzi uliotolewa na wenzangu. Lakini katika siku ya Jumatano ambayo inasema kwamba mtu wa nne. Lakini nipende kuzungumzia siku ya Jumanne kidogo ambayo inasema jaribu la moto. Tunaona kwamba baada ya hawa vijana kuwa wamekwisha onyesha uaminifu wao kwa Mungu na wameweza kukataa kuisujudia ile sanamu, ndipo mfalme anatoa amri kwamba hawa vijana waweze kukamatwa na kuweza kutupwa katika tanuru la moto. Lakini tunaona kwamba hawa vijana hawakuogopa na wala hawakuteteleka, na walikuwa tayari kwa jambo lolote lile, na waliamini kabisa tuko tayari kutupwa katika tanuru la moto, lakini walikuwa wakiamini Mungu atawaokoa. Lakini pia waliamini kwamba hata kama Mungu hatawaokoa na wao kuweza kupona katika lile tanuru la moto, pia walikuwa tayari kuweza kufa kwa ajili ya kumtetea Mungu wa mbinguni. Ukisoma katika Danieli 3:17-18 nasema kwamba wakijawa na ujasiri usio wa kawaida wakamjibu mfalme, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kwa hiyo hawa vijana wanakataa kuisujudia ile sanamu ambayo mfalme aliisimamisha, na walikuwa tayari kwa jambo lolote. Hivyo wanakamatwa na kwenda kutupwa katika lile tanuru la moto. Wakiwa katika tanuru la moto katika siku ya Jumatano ambayo inatuambia kwamba mtu wa nne, wakiwa katika tanuru la moto wamefungwa na wanatupwa katika lile tanuru la moto, Biblia inatuambia kwamba moto ulikolezwa mara saba zaidi ya ilivyokuwa nini kawaida ya lile tanuru kuwashwa moto. Na hata wale watu ambao waliwachukua hawa vijana na kwenda kuwatupa katika lile tanuru la moto waliweza kufa pale pale. Lakini tunaona kwamba hawa vijana wakiwa katika lile tanuru la moto kwa imani ambayo haikuwa ya kawaida, wakiamini kwamba Mungu atawaokoa na hata kama asipowaokoa basi wako tayari kupoteza maisha yao. Ndipo tunaona kwamba Mungu kwa uwezo wa ajabu Na wa pekee anashuka katika lile tanuru la moto. Mfalme Nebukadneza pamoja na watu wakiwa pale, Mfalme Nebukadneza anaona kitu cha ajabu katika lile tanuru la moto, na Biblia inatuambia kwamba akasimama, na aliposimama anauliza umati uliokuwa pale, je, hawakutupwa watu watatu katika hili tanuru? Mbona ninaona kuna mtu mwingine wa nini? Mtu mwingine wa nne. Na huyu mtu wa nne si wa kawaida, ni mfano wa nini? Ni mfano wa miungu. Kwa hiyo anamuona mtu ambaye katika upeo wake wa macho kwa hakika alikuwa hajawahi kumuona, alikuwa hajawahi kushuhudia, alikuwa hajawahi kuona kitu kama kile. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu mwenyewe alishuka kwa ajili ya kuwaokoa hawa vijana. Ndipo mfalme anaamuru wale vijana waweze kutolewa katika lile tanuru la moto, na baada ya kuwa wametolewa katika lile tanuru la moto, mfalme anaandika kwa maandishi na anatoa tangazo kwamba hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa au miungu mingine inayopaswa kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshach pamoja na Abednego, kwa sababu hakuwahi kushuhudia uwezo ambao ameuona kwa jinsi ambavyo wale vijana pamoja na kutupwa katika tanuru la moto, Mungu wao anaweza kuwatetea. Kwa hiyo anatoa amri kwamba watu wote katika ufalme wa Babeli walipaswa kumwabudu Mungu wa Shadrach, Meshach pamoja na Abednego. Nipende tu kusema kwamba yawezekana kwa namna moja au nyingine tunakutana na changamoto, yawezekana katika maisha yetu tunayoishi, changamoto za kiajira, changamoto za kimasomo, watu tunaokumbana nao. Wakati fulani tunashawishika kumwacha huyu Mungu wa mbinguni na imani zetu zinajitenga pamoja naye. Lakini kitu kimoja tu nipende kukushauri ndugu mtazamaji, hata kama unakutana na changamoto ya namna gani, Mungu wetu tunayemtumainia ni Mungu mwaminifu na ana uwezo wa ajabu na anaweza akakuokoa katika changamoto ya namna yoyote ile endapo tu utaonesha uaminifu na imani kwake. Yeye ni mwaminifu na anatenda. Nirudishe kwako mwenyekiti.
Amina sana. Ni kwa namna hiyo tunazidi kubarikiwa na michango mizuri kabisa. Mungu akubariki sana dada kwa namna ya pekee ambavyo unazidi kushiriki kuwabariki watu wengine. Na nikifika hapa kwa kaka aweze kutubariki katika siku ya Alhamisi ambayo inasema siri ya imani ya jinsi hiyo.
Asante sana ndugu mtazamaji. Katika siku hii ya Alhamisi tunaona siri ambayo iliwafanya vijana hawa watatu waweze kuwa na imani juu ya Mungu wao ambaye walikuwa wanamwabudu. Siri kubwa ambayo iliwafanya vijana hawa wawe na imani ya namna hii ni uhusiano wao mzuri pamoja na Mungu wao. Walikuwa na mahusiano mazuri tangu kabla ya kupelekwa uhamishoni pamoja na Mungu wao, lakini wakiwa uhamishoni walidumu kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wao, na hatimaye wakawa na imani ya namna hii ya kukataa kuabudu miungu ile ambayo Mfalme Nebukadneza aliwaambia wafanye wakiwa katika taifa lile la Babeli. Lakini kitu ambacho natamani tuweze kujifunza katika siku hii ambayo inazungumzia swala la siri ya imani yao ni kwamba vijana hawa watatu walikuwa, kando ya kuwa walikuwa wanamwamini Mungu wao, lakini hawakuwa tayari kabisa kuiabudu ile sanamu, kwa sababu walikwisha kufundishwa tangu wakiwa katika familia zao kwamba inawapasa kumwabudu Mungu pekee aliyeziumba mbingu pamoja na nchi. Lakini ukirejelea kitabu cha Waebrania 11 kinajaribu kuonyesha namna ambavyo kwa imani watu wengi walimwamini Mungu, japo walikufa lakini hawajazipokea zile ahadi, lakini wanatumaini kwamba ipo siku watazipokea ahadi zile. Kwa hiyo na sisi katika maisha yetu tunayoishi katika ulimwengu huu wa dhambi, tunapaswa kudumu kuwa na imani kwa Mungu, kuwa na mahusiano mazuri na yeye, ili tunapopitia changamoto za kila namna tuweze kusimama imara kuitetea imani yetu na kumtetea Mungu wetu ambaye alituumba. Asante.
Amina sana. Mungu akubariki na tunazidi kusonga na kubarikiwa kwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamisi ambayo inasema siri ya imani ya jinsi hiyo. Nimkaribishe kaka pale aweze kutupatia general idea sasa ambayo kama yeye amebarikiwa nayo au ameipata katika somo zima la siku hii ya leo na au somo hili la nne katika lesoni yetu hii.
Tunaona mambo makubwa ambayo Mungu amewatendea watumishi wake, na tunaona siri kubwa ambayo ni ya kuvutia katika maisha ni kuamini katika nguvu ya Mungu.
Tunapoangalia vijana hawa watatu walikuwa hawakuwa na shaka na Mungu, japokuwa baada ya mfalme kuendelea kujidhihirisha kwamba hakuna atakayewaokoa na mkono wake, walisema Mungu wao wanamwamini, wanayemtumainia, lakini wakasema hata kama hataamua kutuokoa, lakini hatuko tayari kumudhi na kumtukana Bwana kwa kukubali kuabudu na kufuata miungu hii ambayo ni kinyume cha jina la Bwana. Kitu gani ambacho unakichukua hapo ni kwamba imani halisi haipimwi kwa mafanikio. Imani halisi haipimwi kwa sababu kuna kitu fulani unakiona. Imani ni zaidi ya kile ulichonacho na kile unachokiona. Imani ni kile ambacho kitakuja na kinatarajiwa na ni zaidi ya matarajio na matamanio ya kawaida ya mwanadamu. Kwa hiyo tunaona hapa watu waliokuwa wamefunzwa katika dini, watu ambao walikaa katika Torati wakajifunza kumtumikia na kumwamini Mungu katika matukio yote, wanasimama kwa zamu zao. Hata kama Mungu hatawaokoa, wako tayari kufa, wamdhihirishe Mungu kwamba hakuna Mungu kama yeye ambaye anastahili kufuatwa na kunyenyekewa. Kwa nini tunajifunza leo? Wakati mwingine tunapitia magumu kiasi cha kwamba mtu yuko tayari kufanya vitu ambavyo ni vya aibu. Unakuta mtu anakosa pesa mpaka wakati mwingine anahitaji kutafuta namna yoyote ili apate pesa. Kumbe hajui ni wakati wa mwisho ambao mwanadamu anashindwa kupata maamuzi ya majibu ndipo Mungu anaingilia kati. Wakati mwingine katika shida ulionayo, wakati mwingine katika taabu ya uchumi ulionayo, wakati mwingine katika taabu ya mahusiano ulionayo, wakati ambapo unataka kuacha, wakati ambapo huoni chochote cha kukusaidia, hapo ndipo Mungu anatenda miujiza na kukupa tumaini ambalo kwalo hawaishi kukuona wewe, wanaishia kumwona mtu wa nne ambaye ni Mungu katika mambo yako. Kwa hiyo tumtumainie Mungu ili watu wasiishie kutuona sisi tu, wamuone mtu wa nne akitembea nasi kati yetu. Asante.
Amina. Ninatumaini ya kwamba mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV umebarikiwa kabisa na masomo haya ambayo tulikuwa tukijaribu kupitia lesoni ya juma zima wiki hii. Mungu awabariki sana kwa namna pekee ambapo mmekuwa mibaraka kwa watu wengine pia, nami pia mmenibariki kwa namna ya tofauti. Basi niweze kumkaribisha kaka hapa aweze kutupatia ombi la kufunga.
Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili ambalo tumejifunza juu ya vijana watatu Shadrach, Meshach pamoja na Abednego. Tumeona jinsi ambavyo walikuwa wana imani na imani hiyo ikawafanya waweze kusimama imara wakitetea imani hiyo mbele ya mfalme wa Babeli, mfalme Nebukadneza. Hata sisi tunapoishi katika wakati wa siku za mwisho, ipo sanamu ya mnyama ambayo itasimamishwa. Tunakusihi Mungu ukatupatie imani ambayo itatufanya tuweze kusimama imara kuitetea kweli yako na hatimaye tukashinde katikati ya jaribio hilo na tukaandaliwa kwa ajili ya ufalme wako. Neema yako na iwe pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Mungu awabariki sana. Ni kwa namna pekee hiyo tumebarikiwa. Karibuni tena siku nyingine. Nikualike tu mpenzi mtazamaji wa RJ Hope TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kwa marafiki wengi zaidi.